Bwana, usajili ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba bado unaendelea, ambapo mapema hii leo klabu hiyo itatambulisha mchezaji mpya ambaye amemsajili kutoka katika klabu kubwa barani Afrika. Klabu ya soka ya Simba kwa sasa wameweka kambi nchini Misri na kambi hiyo ni takribani mwezi mmoja, na kocha Fadlu Davids tayari ameanza programu zake na wachezaji wote ambao wanasajiliwa na klabu ya soka ya Simba ni pendekezo la mwalimu kocha Fadlu Davids. Klabu ya soka ya Simba wanakuambia bado hatujamaliza kwenye usajili katika kipindi hiki cha dirisha kubwa la usajili. Bado wachezaji 11 ambao hawajatambulishwa katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba na tayari wameshasajiliwa. Simba wanakuambia kaa tayari siku ya leo majira ya saa 7 mchana klabu hiyo itatambulisha mchezaji mpya, mchezaji ambaye alikuwa akizungumzwa katika tetesi za usajili, na huyu si mwingine ni Neo Maema, ambapo kupitia wakala wake amethibitisha kuwa mchezaji huyo ameichagua klabu ya soka ya Simba ili kuweza kujiunga nao katika msimu mpya wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Neo Maema ameichagua klabu ya soka ya Simba kama klabu ambayo inashiriki michuano ya klabu bingwa barani Afrika na amefurahishwa na mwendelezo wa klabu ya soka ya Simba kushiriki mashindano ya Kafu. Neo Maema ni mchezaji mzuri, mchezaji mwenye kiwango bora na amekuwa na performance nzuri uwanjani, huku klabu ya soka ya Simba ikishawishika na uchezaji wa mchezaji huyo Neo Maema kutoka katika klabu ya soka ya Mamelodi Sundowns. Taarifa zilikuwa nyingi kuhusu mchezaji huyu kutimkia Ulaya, lakini madili yote ya Ulaya yamekufa na amechagua klabu ya soka ya Simba kama klabu yake mpya ambayo ataweza kuitumikia kwa msimu mpya wa Ligi Kuu Tanzania Bara na msimu wa ligi ya mabingwa barani Afrika.